Ijayo katika kaunti ya Mombasa.
Na mwanahabari wetu wa spoti Duncan Mutua alijumuika na mabingwa wa eneo la Nairobi wa mchezo wa vikapu Olympics wakati wa mazoezi, na hii hapa ripoti yake.
Mpira unapodunda, siku zinasonga, na kikosi hiki cha timu ya mchezo wa mpira wa vikapu cha shule ya upili Olympics kinazidi kujiandaa zikiwa zimesalia siku tatu mashindano ya kitaifa ya shule za upili yafanyike katika kaunti ya Mombasa.
It's a great pleasure to go to nationals. Imekuwa dream yetu kwenda nationals.
Kwanza tume earn respect cause hata huko nationals tunaongojwa.
Once they qualified, I think there was a new reality that hit, that they are going to the nationals. There have been a lot of anxiety, but one thing I love about is that they are excited to be there.
Ndio mabingwa wa kitengo cha kinadada kutoka eneo la Nairobi baada ya kuwabandua mabingwa watetezi Buruburu kwenye fainali. Sasa pia wanalenga kutawala katika kaunti ya Mombasa.
Ikutha. Hiyo pia nimesikia tuko the same pool saa. Na hope tukutane na wao. Wakuje na venye walikuja wakatutukana tu, wakuje tuna hiyo kiburi. Hata sisi tunawangoja.
Olympics sio baadhi ya timu zinazopigiwa upatu kutoa taji la kitaifa, lakini wako tayari kutamba.
It wasn't really on paper, it wasn't really as really counted as a team that was worth the national trip, or nobody believed that they'll make it. So to me, I'm really proud of them. It's a proud moment for me, knowing that these girls have given their all.
That we want to win this match, and we're heading to East Africa. And in fact, we are dreaming to represent our country in the Africa Games.
Wapinzani kama vile Kaya Tiwi kutoka Pwani na Ikutha kutoka Mashariki wako tayari, lakini kina dada hawa hawatishwi.
Team that I'm looking forward to is Kaya Tiwi High School. Yeah, because it was my former school. Yeah, so that game is going to be personal.
We are not a pushover. We don't play for 20, 30 minutes, we play for 40 minutes plus. So we are there to fight, we are there to push. These are kids who you have to earn their respect.
Warning yangu kwa Ikutha, venye mlitupiga like mkatutukana ndo tumekuja. Sasa tumekuja tukiwa strong. Hiyo wakati tulikuwa juniors, ma beginners, nini hata tujui lap. Sasa tumekuja na tunangoja kuwapata. Alafu Kaya Tiwi tumewasikia sana mna shining huko nasho. Tunataka kujua hiyo ni timu gani, nyinyi kina nani mna shine hivyo sana?
Na baada ya kutawala eneo la Nairobi, timu hii ya shule ya upili Olympic inazidi kunoa makali na kuhakikisha kuwa wamo kwenye fomu nzuri ili kutamba kwenye mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yanaanza tarehe 8 katika kaunti ya Mombasa. Mimi naitwa Duncan Mutua.